Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, tume langu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo yanaenda fresh, mambo yanaenda kama kawaida, barabara kabisa. Niko hapa kuletea habari nzito, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Diamondplatnumz wamegombana tena, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba ugomvi wao ni sababu ya huyu mtoto Dylan na ile siku ya kuzaliwa kwake siku ya juzi hapo siku ya tarehe 8. Hivyo basi wawili hawa wamezua balaa zito sana, na Hamisa Mobetto ametoa maneno ambayo sio mazuri kabisa kwenda upande ule wa Diamondplatnumz. Hivyo basi leo hii nitaenda kuzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Diamondplatnumz. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni maneno gani ambayo Hamisa Mobetto ameongea kwenda kwa Diamondplatnumz. Pia vile vile hakikisha tunakuwa wote kwa kubonyeza alama nyekundu hapo imeandikwa subscribe, hiyo utafanya ukaribu na channel yetu na upate habari zote na update zote za hapa town. Pia langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo itaenda kumhusisha Hamisa Mobetto pamoja na Diamondplatnumz. Na pia vile vile nikukumbushe kwamba Hamisa Mobetto ana watoto wawili, ana mtoto wa kiume na ana mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni mtoto wa Majizo, yule bosi mkubwa pale wa EFM ama E-Digital kwa ujumla. Pia vile vile mtoto wa kiume ni huyu Dylan ambaye amebahatika kuzaa na Diamondplatnumz, ila watu wanazungumzia kwamba na kusema huyu mtoto ni wa yule wa mwanamuziki Jaguar kutoka pale nchini Kenya. Sasa issue ambayo imetokea bwana ni issue ya birthday siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Huyu mtoto Dylan alikuwa na birthday yake ambaye alikuwa na kumbukumbu siku ya kuzaliwa kwake. Hivyo basi tuliona wazi kwamba Hamisa Mobetto amefanya kila jitihada kuonyesha wazi kwamba anamuishi mtoto wake huyo katika sikukuu hiyo yake ya kuzaliwa. Pia vile vile tuliona kwa umbali zaidi tuliona kwamba familia ya Mama Dangote pamoja na kina Anko Shamte na Esma na Diamondplatnumz wakaja kumwisha mwishoni kabisa baada ya kuishi Tiffah the Boss Lady. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea sana katikati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamondplatnumz pia pamoja na familia nzima ya Mama Dangote. Hivyo basi leo hii Hamisa Mobetto ameandika ujumbe ambao sio mzuri kwenda kwa yule Diamondplatnumz. Ila tukiangalia ujumbe kwa makini kabisa utagundua kwamba huu ni ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameuandika ili mradi tu uweze kumfikia Diamondplatnumz. Nitakuwekea hapo mbele tusome wote ujumbe unamaanisha nini na Hamisa ameandika kwa nini ameandika hichi kitu kwenye page yake hiyo ya Instagram na pia kwenda kwa Diamondplatnumz. Hamisa aliandika hivi: once you stop dating them they will be like I had planned for you but you messed up. Osh event planner. Hii ikimaanisha kwamba pindi tu utapoacha kudate nao ama kuwa na mahusiano nao, watakuambia kwamba nilikuwa na plani na wewe, ila kwa sababu tumeachana basi hivi vitu vyote umevipoteza na hatuna tena mahusiano hapo. Inaonyesha wazi kwamba hao watu wanaitwa event planner, yani wale watu wa kupanga matukio mengi mengi sana. Yani pindi utapomwacha tu basi yeye ndio atasema kwamba nilitaka tufanye hivi, nilitaka tufanye hivi, nilitaka tufanye hivi, kwa sababu tumeachana basi tena siwezi kufanya tena hivyo vitu ambavyo niliviahidi. Basi mwishoni akaandika pale chini kabisa, ukiangalia kwenye hiyo picha utagundua kama chini ameandika this get me every time, ikimaanisha kwamba hichi kitu yeye kinamtokea mara kwa mara, na kaka vimoji pale vya kucheka cheka, ndio kama hivyo. Sasa ukiangalia unagundua kwamba yeye Hamisa Mobetto ameachana na watu kadhaa, ila watu maarufu ni watu wawili. Kuna huyu hapa Majizo na pia vile vile kuna Diamondplatnumz. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba hili dongo moja kwa moja limeenda kwa Majizo ama kwa Diamondplatnumz. Hivyo basi walikuwa na plani nyingi sana juu yake, lakini tu hivi baada ya kuachana ndio wanasema kwamba walikuwa na plani nyingi sana juu yake. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Hamisa Mobetto anamchukia sana Diamond na anamchukia Majizo mpaka anaandika kitu kama hichi. Inaonyesha wazi kwamba kina Diamondplatnumz na Majizo ndio wote ni wale wale, ni event planner. Hivyo basi mambo ni mengi sana upande ule wa Hamisa Mobetto. Hivyo basi kuna baadhi ya watu wamekuja na wakitoa maoni yao kuhusu swala hili ambalo Hamisa Mobetto amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba event planner ni wengi sana katika upande wake, na hiyo hali inatokea mara kwa mara. Kuna huyo hapa anafahamika kwenye la Jackson Shilima anasema kwamba wewe mwenyewe ni event planner, kwa hiyo lazima ukutane na watu kama design hiyo. Pia kuna mwingine huyo hapa anafahamika kwa jina la Edwin Lazaro anasema kwamba mimi nilikuwa nakupenda kweli, ili tuachane nao kwa sababu haihusiani na hii mada. Pia kuna mwingine hapa anafahamika kwa jina la Lea Elias anasema kwamba ni kweli event planner ni wengi sana, ila Diamondplatnumz amezidi kuwa event planner. Hivyo basi watu ni wengi sana upande huu wa Instagram kutoa maoni yao kuhusu swala hili la la Hamisa Mobetto kuwatupia dongo event planner wote kama Diamondplatnumz na Majizo ambao wanamuhusu yeye kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi itapendeza na ukitoa comment yako kwenye comment section, unazungumzia link kwa kina. Pia vile vile hakikisha like hapo, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa Eli Chapo, I'm out. Peace.